Hiyo mambo ya tax haingekuwa compulsory. Ule mtu anataka nyumba, wacha alipie nyumba na apate hiyo nyumba. Sasa wewe unakuja kunikata mimi pesa kwa mshahara, alafu ninakatwa, nyumba ikijengwa sijui ni gani inajengwa na sitapata hiyo nyumba. Si unaona hapo iko shida? Na hata zile nyumba zinajengwa hazitoshi. Eh? Na tena bei ya hizo nyumba sio affordable vile inasemekana. It is not affordable. Mtu wa kawaida hawezi akanunua hiyo nyumba, atachanga mpaka lini ndiye anunue hiyo nyumba? Kwa hivyo hata hiyo mpango mi naonelea kwamba ilikuwa rushed, na hii mpango imefanyika kwa nchi zingine vizuri sana. Ukienda hata hapa majirani wetu wa Ethiopia wako na huu mpango, Egypt wako na hiyo mpango, nchi nyingi. Kwa nini wangeenda kule waangalie, wa benchmark, ndio wakuje hapa
Introduce.
Wa introduce hii?
So
na tena ingekuwa finance kutoka kwa budget ya serikali bila kutax watu.
Ingekuwa afadhali sana.
Yeah. So mimi natofautisha kidogo na wale ambao wanaunga mkono, nasema hapana, hiyo mpango haingekuwa finance through specific taxation ya housing. Ingekuwa kwamba serikali ina raise revenue, alafu ina allocate money towards housing, affordable housing project. Na hiyo affordable ikuwe affordable.
Isikuwe tu affordable jina.
Yeah, isikuwe affordable jina. Sasa mtu wa kawaida, muuza mboga huko nyumbani pale, pale Musikoma pale, ama Kwa Dina huko, atatoa wapi milioni 5 ya kulipia nyumba?
mama mboga huyu, ama Wadina Webuye, Musikoma.